Nimemwona rais amekasirika sana, na nikasema ni kweli, kama ni kweli kwamba hii SHIA inaitwaje? SHA. Hata watu wameingilia kwa namna mbalimbali, labda bila yeye kujua au kupitia milango ya nyuma. Jamani, we are together, we are together katika kupiga inyoroshwe, ifae, isaidie watu. Mambo ya hospitali zetu zina shida sana. Kuna watu wanakufa ovyo ovyo kwa sababu labda kuna ukosefu fulani. Tukazie uongozi wa nafasi hizo na uongozi wa nafasi hizo kama wa Kenya, kwa sababu kanisa ina mahospitali, ina zahanati na ngazi mbalimbali za uuguzi. Wakati kulipokuwa na transition, tuliambiwa kwamba tunahama kutoka NHIF tuingie SHA, na wengi tukasema okay, if it's going to work, but kwanza tunaomba tulipwe na mahospitali yetu yalipwe madai waliokuwa wanafanya kuhusu hela zilio ambao zinadaiwa na kanisa na hata mahospitali ya kibinafsi. Kumbe na wengine tukaenda tukashauriana na rais, tukamwambia rais, sisi tunataka watu wapate matibabu, na sisi na mahospitali kwanza yetu yanadai hiyo NHIF hela kadhaa, sisemi ni ngapi kwa sasa, na kisha tukakubaliana kwamba okay, let's register to SHA, na mwanzoni tuka register to SHA. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. So hili ni jambo ambalo limekuwa na washikadau mbalimbali wakishauriana na wakipendekezeana, wakasema watalipa, wakalipa kidogo ikapungua, lakini matibabu yanaongezeka. So suluhisho halijakuwa wazi kabisa, na tunaomba lipatikane kwa sababu kama unanidai na unaishi nyumba hii na unataka kuumbia nyumba yangu nyingine, lazima ulipe ya kwanza na ulipe ya pili pia. So ndivyo tunavyotaka.